Kwa moja mtazamaji, hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo taarifa yetu inajikita katika ziara ya kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Mradi ambao tunavyozungumza hivi sasa upo zaidi ya 80% mtazamaji, tunaelekea 90. Hii ndio kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sasa tupo na wadau. Wadau hawa ni wadau gani mtazamaji? Utakuja kuwafahamu. Nikwambie tu wameanzia station ya Dar es Salaam pale. Wameangalia jengo la stesheni, wakaangalia daraja letu, lakini pia na maeneo mbalimbali walipopita. Na hatimaye wakafika wakatua hapa katika stesheni yetu ya Soga, umbali wa kilomita zaidi ya 50 kutoka Dar es Salaam. Hapa napo mtazamaji, wameshuhudia mengi mazuri, ambapo wameona kazi kubwa Mheshimiwa Rais iliyofanyika. Ninaye hapa Catherine Mroso ambaye yeye ni meneja wa masuala ya kijamii kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Atatupa kiundani ugeni huu, lengo la ziara hii kubwa ni nini? Huyu hapa tumsikilize. Karibu sana Catherine.
Lengo la ziara hii ni kuwaonesha wadau mbalimbali ambao wanashirikiana na shirika la reli katika kuhakikisha kwamba juhudi hizi za Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli za kutuimarishia miundombinu yetu inakuwa na matokeo chanya kwa jamii ambayo inazunguka reli zetu. Tunao wadau kutoka katika taasisi mbalimbali, taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali.
Wow.
Tunao wadau wetu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tuna makamu mkuu wa chuo cha Dar es Salaam, lakini pia tuna madokta mbalimbali kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Safi.
Tuna wadau wetu kutoka SIDO, tuna wadau wetu kutoka asasi pia mbalimbali za kiraia. Lengo kubwa ni kujionea wenyewe kazi ambayo inaendelea, lakini kuendelea kupata pia ushauri, maoni na mapendekezo ya namna gani ambavyo jamii inaweza kuendelea kuwa salama wakati huu ambapo ujenzi unaendelea na hata baada ya ujenzi, lakini pia kuhakikisha kwamba yale matokeo chanya ambayo yalikuwa yamedhamiriwa katika ujenzi huu wa mradi basi yanaifikia jamii yetu moja kwa moja na jamii zinaendelea kufaidika bila kupata madhara yoyote.
Profesa, tuambie umeionaje ziara ya kutoka tu pale stesheni kilomita 0 mpaka hapa Soga?
Yaani kwa kweli wazungu wanasema ni breathtaking.
Wow.
Kwa kweli kazi ambayo imeshafanyika mpaka sasa hivi ni kubwa mno, na teknolojia ambayo imetumika hapa, watu ambao Watanzania ambao wameajiriwa hapa, na nimefarijika sana kuona Watanzania wako sehemu ya timu ya mainjinia wa huu mradi. Kwa hivyo kwa kweli kazi kubwa imefanyika. Mimi natoa pongezi kubwa sana kwa serikali yetu kwa huu mradi ambao kwa kweli utabadilisha kabisa mfumo mzima wa uchumi katika nchi yetu.
Tuambie kwa ziara hii tu ya kilomita 53 hizi umeona nini?
Kikubwa nilichokiona au tulichokiona ni fursa hasa za kiuchumi na kijamii ambazo zitaletwa na reli hii. Na kwa mfano hapa tulipofika hapa Soga, tumepata kuona kwamba kuna nafasi na fursa kubwa hasa kwa jamii, kwa sababu kwanza tumeona kutakuwa kuna fursa ya wafanyabiashara. Tumeambiwa kwamba baadaye kutakuwa kuna daladala zitakuja hapa, lakini kikubwa tulivyokuwa tunapita njiani tumeona ni jinsi gani jamii inavyohusiana na reli na ujenzi wa reli hii. Kwa wengi wanaikimbilia reli, na mimi kikubwa kama mtaalamu wa masuala ya kijamii ni kwamba ni nafasi kubwa kwa jamii na kuwekeza, na ni fursa ambayo inaletwa kuongeza kipato na uchumi kwa ujumla.
Nimeona mafanikio makubwa. Kwanza hii ilikuwa ndoto yangu kwamba siku moja na sisi tuwe na reli ya aina hii, na hiyo ndoto imeweza kutokea katika maisha yangu, kwa hivyo nimeona.
Safi.
Lakini kikubwa nimeona hata katika milima ya Kilosa, milima mitatu ikitobolewa na treni kuweza baadaye kupita. Hii niliweza kuiota miaka mingi iliyopita, na nimeona ya kwamba kuna jitihada kubwa inaendelea, na tuweze kupongeza serikali kwa jambo hili kubwa, lakini pia tunaona kwamba nchi yetu itaweza kuinuka kiuchumi, na tunaomba pia mbali na kuangalia abiria pia waangaliwe na mifugo.
Aha.
Naitwa Dorothy Ernest, nafanya kazi na shirika la Children's Dignity Forum. Nafanya kazi na watoto, ni kama manager wa program.
Safi.
Yes.
Tuambie naye kwenye ziara yetu umeona nini?
Kwa kweli kazi ni nzuri.
Ndio.
TRC wanafanya kazi nzuri.
Nimejiona kama niko Ulaya leo. Yes, na kiukweli kazi imefanyika nzuri na tunategemea iwe nzuri zaidi, lakini pia wanajamii wa hapa waweze kuelimishwa zaidi kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia na jinsi gani ya kutumia matumizi mazuri ya reli. Yeah.
Nini rai yako kwa wazazi ambao wana watoto ambao wanaishi kwenye miradi kama hii na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, namna ya kutoa taarifa zake, unawaambia nini? Maanake mradi unavyokuja unakuja na mengi pia.
Mradi unakuja na mengi, nimependa hiyo sentence. Mradi unakuja na mengi na watoto wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata shida wakati wa mradi. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wazazi kuwalinda, kuwapenda watoto, kuwaeleza athari zinazoweza kuletwa na mradi mbaya kwa watoto. Wawatunze watoto wao, wawaangalie, wawape taarifa muhimu ambazo zinahusiana na matumizi mazuri ya reli.
Hao ni wadau wetu mtazamaji ambao umeweza kuwasikiliza, lakini nakwenda kuzungumza na Injinia Mbaga ambaye anatoa maelezo kwa kipande hiki cha Dar es Salaam hadi Morogoro upande wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Injinia Mbaga, karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Hebu tuambie ugeni huu umeupokeaje kwanza?
Nimefurahi wametembelea, ni wadau wanahusika na mambo ya mazingira na jamii. Kwa hiyo wanaonyesha wanaendelea kukamilisha reli yetu kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya muhimu na vinahitajika kwa ajili ya shughuli zima za uendeshaji wa reli.
Ni vitu gani ambavyo walikuwa wakiuliza pengine katika safari hii hawa wadau wetu wamekuwa wakiuliza wanataka kuvijua ni vitu gani kiutaalam kabisa?
Okay, kwa sababu kiutaalam tungeweza kuzungumzia masuala ya kijamii na mazingira ambayo yako nje kidogo na mimi, lakini kwa upande wangu waliniuzia vitu vyangu vya engineering.
Kama vile nini?
Ambavyo kwa mfano ukamilifu labda wa reli yetu kwamba inakamilika lini, labda madaraja jinsi yatakavyoweza kutumika. Sehemu nyingine wameuliza jinsi mifereji itakavyofanya kazi katika sehemu ambazo zimekatwa katwa sana na vitu kama hivyo. Ila kuna mambo mengine ya mazingira na ya kijamii ambayo pia wanauliza, kwa mfano kwenye vituo vya station wanauliza masuala ya afya, masuala ya usalama, kwa sababu kuna huduma za afya zitaendelea kwenye station zetu, lakini pamoja na huduma za usalama kuna vitu polisi na nini wapo Yes.
Naam. Tutawajibu mengi zaidi. Mtazamaji, huyo ni mhandisi Injinia Mbaga akituelezea namna ambavyo wataalamu wetu, wageni wetu wamekuwa wakiuliza kuhusiana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Nikukumbushe Mtanzania, anayejenga reli hii ya kisasa ni Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo. Ametumia trilioni 7 fedha za Watanzania walipa kodi kuijenga reli hii. Nikiripoti kutoka hapa Soga Station, sehemu ya kwanza ya habari, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.